Paulo sasa akawa anaandikia Wagalatia, anasema tena namshuhudia kila mtu atahiriwaye, kila mtu anayefuata sheria kwamba ni wajibu wake, ni wajibu wake. Na mimi naongea na mtu mmoja leo ambaye ananisikiliza, kama wewe kweli unaifuata torati ni wajibu wako. Wajibu wako kufanya nini? Sikiliza hichi hapa. Tena namshuhudia kila mtu aliyoko hapa anayeifuata sheria kwamba ni wajibu wake kuitimiza torati yote. Torati. Hapa nikiangalia hapa sasa hivi, hapa nikiangalia hapa, nyinyi ninaowaona tu mlioko hapa na wengine wote hata wanaopita barabarani wote, hakuna hata mmoja hapo aliposimama tu hivi dakika hii nikamwambia jipime kwenye torati, wote mnaanguka chini. Kwa nini? Wote, kila mtu amevaa nguo zinazopishana rangi, kila mtu. Torati inasema hivi, kama unataka kuishika torati lazima uvae nguo ya rangi moja. Kwani unafikiri kwa nini walikuwa wanavaaga kanzu nyeupe? Unafikiri walikuwa wanapenda usafi? No, torati ndio inawaagiza wavae nguo ya rangi moja. Ukivaa nguo nyeupe afu ikawa na kitu fulani cheusi au nini, tayari torati inakwambia wewe ni mdhambi, umechanganya rangi. Kwa hiyo anasema ukiishika moja basi usifanye zote. Sikiliza sasa, anasema tena namshuhudia kila mtu atahiriwaye kwamba ni wajibu wake kuitimiza torati yote. Alafu mbaya zaidi anakuja mstari wa 4. Hii ni mbaya zaidi. Waga sipendi kuisoma lakini inabidi tu niisome. Inasema hivi: tena mmetengwa na Kristo ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria, mmeanguka na kutoka katika hali ya neema. Kwa nini hichi kitu tukishasoma torati tukasema tuifuate torati, kwa nini hatuji kusoma hii tukasema kwamba sisi tunaotaka kuhesabiwa haki kwa torati tumetengwa na Kristo? Kwa hiyo ina maana kumbe makanisa karibu yote yametengwa na Kristo, kwa sababu yote yamejaa torati, tena zimeandikwa hadi madhabahuni kwao, zimeandikwa. Watoto wetu tunawapeleka kwenye mafundisho, wanaenda kufundishwa torati na wanazishika, wanapewa mitihani, wanaandika mitihani ya torati. Niambie amri ya ngapi inasemaje? Si kuna swali hilo? Niambie, hujaulizwa wewe wakati wa mafundisho? Umeulizwa amri fulani ni amri ile mheshimu baba yako na mama yako ni amri ya ngapi? Ile ndio wanapenda kuitoa pale. Amri ya fulani inasemaje? Kwa hiyo anataka sasa mtoto aishike sasa. Mheshimu baba yako na mama yako ili upate. Na amri nyingine inasemaje? Mimi ni Bwana Mungu wako niliyokutoa katika nchi ya Misri, usiwe na miungu mingine. Na nyingine ila ile nyingine hawasemi ajaze ile amri fulani inasemaje, ile ya usizini hawapewagi. Ile swali mara nyingi alitokagi sana. Lakini inasema lile la usiibe. Amri fulani inasemaje? Inasema kuna mtoto anatakiwa ajaze bali usiibe. Huyu mtoto utafikiri kama unamfundisha hekima, kumbe unamfundisha wenda azimu, unamfundisha wizi, unamfundisha mavi. Mavi kabisa. Pastor anatukana kwamba Biblia ni mavi. Mimi sijasema Biblia ni mavi, nimesema Torati. Paulo alituambia Torati ni mavi. Anasema mmetengwa na Kristo, nyewe mnataka kuhesabiwa haki kwa sheria. Akaendelea mbele akasema mmeanguka na kutoka katika hali ya neema. Kwa hiyo ni kweli tunaifuata Torati, lakini ujue umetengwa na Kristo, haupo na Kristo.